Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, nimetoka kuletea story kwamba bwana Hamisa Mobetto bwana akaweza kuposti interview ambayo kafanya na Mange Kimambi na kuelezea mashabiki zake kwamba jamani, kile au vile ambavyo vyote mlikuwa mnataka kusikia kutoka kwangu nimevieleza kwa Mange Kimambi. Vile vyote ambavyo mlikuwa mnaona sivijibu nimevijibu kwa Mange Kimambi. Anasema nendeni huko kasikilize hiyo interview, nimeongea kila kitu, sijaacha hata kimoja. Na kuna shabiki hapa mmoja akaja akasema pati ya Dylan alivyokuwa analia imeniuma sana. Manake Hamisa Mobetto sijui alivyokuwa akielezea pati ya Dylan, kuna sehemu akaanza kudondosha machozi. So hapa watu wakaanza pia kudai kwamba Hamisa Mobetto anastahili hilo kwa sababu kipindi anabeba ujauzito alijua kabisa kuwa Diamond Platnumz yuko na mwanamke na yule mwanamke ako na ujauzito. Why pia akubali kubeba mimba? Unaona bwana. Huyu akaja akasema watu woyo. Huyu akaja akasema pia kwamba umefurahi basi leo. Akaja akasema pia kwamba wewe ni star. Wewe ni star. Learn public speaking. Na pia jifunze kujieleza. Ukija fanyiwa interview na channel kubwa utatia aibu. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe una jua kuongea vizuri ambaye utafanya interview wakati upo na followers 0.0 hapo juu. Anasema Mungu akupe vyote, wewe unajua kuongea, hata mjumbe hakujui. Huyo asojua kuongea watu zaidi ya milioni 10 wanamfuatilia. Sasa bado hujui kuwa mtake mstake yeye ni zaidi yenu. Yakaja akasema hii interview itakuletea shida kubwa sana, bora tu ungeendelea kunyamaza kipenzi. Watandale wamekukamia sana, ngoja final say amalize kuangalia interview, utaona atakavyoanza mafumbo yake. Hata akifanya mafumbo, huyu akaja akasema hata akifanya mafumbo ana msaada gani kwa mtoto? Huyu akaja akasema kama mafumbo yangelikuwa yanamzuru basi yangeshadhurika kitambo. Hawana jipya la kumfanya tena, kama ni mtoto analea mwenyewe. Vijembe toka zamani na bado yupo tena. Kama umesikiliza ndio ushangae. Hasa kwamba kwa media wanampiga vijembe, alafu chini kwa chini ya carpet bro anaenda kumlilia Hamisa amzalie mtoto wa pili kwa contract. Anasema kwamba na kumuomba afanye naye tangazo. Anasema kumbe natoa ya kwenye app lakini ni short. Uropokaji wao umeshazoeleka. Anasema kwamba wanatwanga maji kwenye kinu. So hapo inavyoonekana ni kwamba Hamisa Mobetto pia akasema Diamond Platnumz anachamba huku chini kwa chini kwenye media, lakini kumbe anamfuata na kumwambia kwamba tuzae mtoto wa pili kwa contract, kwa mkataba kabisa, tuingie makubaliano. Au hapa mwingine pia akaja akasema kwamba true kabisa. Akaja akasema uzuri ukweli umebainika. Kwa sababu kwamba hata wakimkamia watamsaidia nini sasa? Kwa sababu kwamba hawajawahi kumsaidia kwa chochote kwa lolote mpaka hapo wamemharibia kipi tena? Anasema kwamba labda kama unamaanisha kumtoa roho basi, lakini kama kumchamba haimzuru. Kwa sababu kwamba yule teja hana jipya, anahitaji methadone. Tuko tayari kumsubiri aanze, alafu sisi jeshi kama jeshi la Hamisa Mobetto na Mange Kimambi tupo tayari kwa vita. Huyu akaja akasema pia kwamba mwache Hamisa, she did good kufunguka. Anasema kwamba it's part of healing process. Ifike wakati tuheshimu maamuzi ya maisha ya mtu. Anasema kwamba she didn't do it for you, she did it for herself and her kids. Anasema kwamba sisi fans wake tumeshirikishwa tu, but we have no right to judge. So tukaeni kimya. Yakaja akasema akianza kushambuliwa na wale ngedere wa Tandale, maumivu tunapata wote, sababu alishapambana akayashinda yale, kwamba sababu alishapambana akayashinda yale.
Anasema kwamba angenyamaza tu. Unajua hakuna jibu zuri kama kukaa kimya eh. Yakaja akasema pia kwamba unamjua bibi anaitwa Sandra. Anasema haya, we subiri. Sema safari hii Hamisa akinyamazia kwamba akimnyamazia nitamuona mjinga sana. Yaani Hamisa Bi Sandra akikugusa tu ruka naye. Anasema umemheshimu vya kutosha yule bibi. Yakaja akasema Hamisa amekulipa shingapi? Mange Kimambi sasa kulipana kwao wewe inakuhusu nini? Kwa sababu kwamba sasa kulipana kwao inakuhusu nini? Yakaja akasema pia kwamba ulikuwepo Nyanzobe. Yakaja akasema pia kwamba unawaza makomazi tu. Ana nini huyo domo? Yakaja akasema kwamba amkomoe Simba na nini? Huyu dada akakaa kimya miaka mingi. Leo hii kaamua kusema, unasema anamkomoa nani? Anasema kwamba hawezi kumkomoa mtu huyo. Na mwingine pia akaja akasema kwamba ambao mnashindwa kulipia njooni niwaelekeze. Kwa sababu kwamba huyu dada akapitia mambo mengi sana isee. Msio wepesi wa kuhukumu kwa kusikia upande mmoja tu. Akaja akasema pia kwamba upande mmoja upi ambao ushawahi ongea. Kwa sababu kwamba kwa hiyo wewe Insta upo jana katukanwa mangapi na familia ya Diamond Platnumz. Na akasemwa mtoto sio wake, mara alijitegesha mimba, mara alikuwa anamloga, anaroga ile familia. Bwana ndio maana Mungu anashughulika nayo. Yakaja akasema kwani ile audio ya kwenda kwa mganga hukuisikia au? Hayo mengine ulimsikia nani anaongea zaidi ya ile ya kuvuja kwa sauti za Hamisa? Kwa sababu kwamba Hamisa bwana ana drama sana. Niamini mimi nawapenda. Anasema kwamba wanapenda uwe chini yao, lakini ukisimama tu kwao ni vita. So ndio hivyo.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.